Sasa episodi ya nne imeanza wakati Rosie amezubaa, anashangaa, anamwangalia dada yake akiwa amesimama mbele ya mumewe, yani, na mumewe alikuwa amemshikilia kwelikweli. Rosie alikuwa haamini kilichoendelea pale, alikuwa haamini kwelikweli, lakini Evelyn alikuwa hajali chochote pale. Kusema kweli, alikuwa hajali kinachoendelea. Akamuuliza, akaambia, "Rosie, unashangaa nini sasa? Kwani mumeo alinipa ujauzito kwa kutumia Bluetooth au alifanyeje?" Akamwambia, "Dada Evelyn, ndiyo, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya wewe kupata ujauzito. Ujauzito umeshaupata, ni nini sasa unachoendelea kukifanya?" Akamwambia, "Mdogo wangu vipi Rosie, unachukuliaje haya mambo? Mtu ukiwa mjamzito shoti zinakujaza, eh? Na shoti zikikujaza lazima upate mayonnaise. Hata madaktari wamerecommend, na mimi sina mwanaume mwingine, nifanyeje sasa? Unataka nifanyeje?" Rosie akasogea amekasirika sasa, eh? Kama daktari alikwambia, kwa nini hamkuniambia wewe na huyo mwanaume? Kwa nini hamkunipa hiyo taarifa? Evelyn sasa hivi ni mkorofi, sio yule Evelyn tunayemjua ambaye alikuwa ni supportive sana kwa mdogo wake. Ambia, "Wewe unaongea nini? Mbona unanisumbua, eh? Sasa lazima nikwambie kila kitu. Wewe si ndiye uliyeruhusu mimi na mumeo tuweze kupata mtoto. Sasa unadhani huyo mtoto atarutubishwa na nani kama sio mumeo mwenyewe?" Rose akasema, "Kaa kimya mbwa wewe." Evelyn akasema, "Ah, unawezaje kuongea na mimi hivyo, eh? Una kichaa wewe? Una matatizo gani?" Evelyn akasema kwamba nisikilize kwanza, ninachokifanya hakitaishia leo, nitaendelea kukifanya kwa sababu wewe ndiye uliyekianzisha.